Kaka IBENGE yuko mjini, wa kwenu sio wa kwenu?
Nini?
IBENGE kocha wa Al Hilal ya Sudan yuko mjini, anahusishwa na Azam FC sana.
Anafanyaje? Sisi tunahusishwa na wengi sana.
Aha.
Tumehusishwa na watu wengi sana. Tumehusishwa na, kuna clip ilikuwa inazunguka zunguka hivi karibuni ya Rulani Mokwena pia kwamba wa kwetu. Kila anayekuja sisi tunaambiwa si wa kwetu. Yaani kila anayekuja sasa hivi. Yaani yoyote yule. Unajua hata wewe unahusishwa na sisi.
Unahisi ni kwa nini? Na sio wenyewe kufanya nini? Mbona mapya?
Mapya ndio. Yaani unahusishwa tu, yaani sisi mtu anahusishwa tu kila mtu. Kwa hiyo of course ndo kipindi hiki cha usajili tetesi zinakuwa nyingi sana. Na watu wanajua kwamba kocha wetu sio alisaini mkataba mwaka mmoja. Na hatujatangaza kwamba akafanya extension. Kwa hiyo tetesi ni nyingi. Watu wanajua kwamba Silah alisaini mkataba wa miaka miwili na mkataba wake unaisha safari hii. Hatujatangaza extension. Watu maneno ni mengi sana. Kumbe sisi tuna mipango yetu.
Wanasema Silah anaenda Yanga, mara Fei anaenda Simba, mara Yanga.
Kwa mimi nasubiri kibla kile. Sisi wachezaji wetu wamehusishwa kuondoka, alafu sisi tunaitoa makocha. Tunaitoa makocha.
Mnaletewa makocha. Ila IBENGE mnampokea.
Lakini nakwambia hivi, wanahusishwa wachezaji kuondoka, wachezaji wetu watabaki, alafu wataumia wengine.
Ehe.
Yaani kuna watu watalia.
Hadi Fei anabaki?
Wote wanabaki, yani wote ambao sisi tunawataka wanabaki. Alafu watu watalia wao.
Aise. Mbona umeongea kutoka moyoni?
Watalia wao. Unakumbuka, unamjua Javier Tebas? Hujawahi kumsikia? Javier Tebas ni CEO wa bodi ya ligi ya La Liga. Kuna wakati Real Madrid alikuwa anahusishwa na kumsaini Mbappe wakati yuko PSG. Alafu Mbappe akafanya extension. Real Madrid wakanuna na mpaka yule CEO wa bodi ya ligi naye akanuna kwamba kwa nini mmemuongezea mkataba mchezaji wenu, si mngemwacha tu ehe.
Ala. Kwa kuna mtu atanuna.
Kwa hiyo mwaka huu kuna watu watanuna.
Ila Fei,
Atabaki hapa hapa, atabaki hapa uwanja huu hapa huu.
Silah, Silah
Hapa hapa atakuwa anawachomea pale. Silah utasikia tu anaonesha vimacho vidogo.
na IBENGE atakaa pale.
Ataendelea kuwaonesha sana. IBENGE sio wa kwetu. Sisi wa kwetu tunaye Rashid Taus, Dr. Rashid Taus.
Umesikia Hashim amesema ni wa kwenu.
Kama mshikaji wetu, yani IBENGE amekuja mara nyingi katika uwanja wa Azam Complex akiwa na Al Hilali.
Ila mnamkubali.
Kama amekuja mara nyingi sana. Kwa hiyo tunamheshimu sana sisi, tunamheshimu sana kama kocha wa watu. Hata wengine wengi wamekuja. Kuna watu walikuja hapa. Alikuja Nabi. Nabi watu wakamuona KMC Complex. Lakini siku iliyofuata Nabi alikuja hapa. Alikuja hapa.
Wanasema alikuja kumsoma Fei kama hivi
Sasa alimsoma kule mechi na KMC, akaenda kumsoma nani?
kule anakusoma wengine wa Simba.
Sasa hapa tulikuwa tuna mechi na Fei hakuwepo.
Akwepo.
Alikuja tu hapa akaja akaswali msikitini pale na akasema mimi Azam FC timu ambayo naipenda muda mrefu.
Wanasema kamfuata Fei mara hivi.
Mimi unajua napenda kuswali. Nataka nikitoka mazoezini naingia msikitini. Natoka hapa naingia hapa karibu na.
Sasa kuna issue na Nabi tena.
Nani?